Lives in Kenya, in fact. TD is not interested in viewership. She wants peace. TD anatafuta Rachel nini apologize kwake.
Yeah.
Nilisikia
Yeah.
nini apologize kwake. Nilisikia alisema ata apologize.
Nimeipata chapter, nimeipata. Poa sana mso poa.
Kwa sababu ana feel alitumia platform yake venye haikuwa inafaa.
Yeah.
Apologizing.
Now that is honesty, guys, and that is dignity. Waelewa? Sasa TikTok drama is thinking it is high time she apologized to nani? To Rachel Otuoma. And if you guys remember, ilikuwa platform yake TikTok drama where Otuoma alikuwa anatolewa kwa nini? Apparently ilifaa atolewe kwa kaburi, azikwe tena, sijui, yani vitu vingine vya kichawi vilitendeka kwa platform ya TikTok drama. Otuoma picha yake imewekwa upside down, Otuoma sijui mara sijui kwa wheelchair, Otuoma nini. Yani kulikuwa na vitu mingi sana that TikTok drama needs to inafaa rudi nyuma, a reflect, a offer an honest apology to Rachel Otuoma. What these people forgot, right from Diana and her entire clique, they forgot that Otuoma was actually a darling to many of us. They forgot that walikuwa wanaona tu vita yao na Rachel kama vita, wako wanagundua kwamba huyu Otuoma au watu wote walikuwa wanampenda. Guys, sisi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nilikuwa no
Na unahisi labda mlikuwa ni marafiki namna hiyo hapo mlipofikia?
kani wako bana? Oh, majirani.
Hauoni labda, hauoni wewe unahisi she deserve it au unahisi kwamba ni lazima umwambie hivi kwa sababu pia
Boss, ona boss kan.
Aha.
Unayo kuongea, niliongea na hasira juu ya kuja kuniongelea juu ya familia yangu na ndoa yangu. So niliongea hapo juu ya hasira.
Oh. Oh, ni okay, wewe so ulikuwa unajibu.
Yeah, nilijibu na hasira. Yeah. Na kaa pia nilimkosea, kama na zoom mahali popote, I'm sorry.
Eh?
Yeah.
Hebu rudia tena nisikie. Haya mambo ni mazito.
Kwa hivyo TikTok drama
Unaomba msamaha na chai haijaisha, ndio chai itaanza kesho kutwa.
alipata 270K.
No, hapana, unajua mi nikifeel kama nimekosea mtu na amefeel vibaya, mi husemanga pole.
TikTok drama alipata 270K kwa mchango.
Sijalelewa hivyo, lazima ni
Jesus. Hala.
So unamwambia I'm sorry kama
It was 270K, not 500,000, sijui 700,000.
niko sorry kwa kumuita hiyo umbwa.
kwa sababu kama kweli alikuchangia pesa afu kamuita mbwa, na yeye haikuwa poa.
Yeah.
Uko vizuri lakini yani haujanywa chochote, uko sawa kweli?
Eh? Jesus.
County in it.
Sasa Khadija.
Niko sawa boss. Boss kan.
Hala.
Na unahisi
Diana alikuwa ameenda on like leave.
Aha.
Ulilia ukasemaje that if something ever happened to Diana, seriously, you said this, hata wewe hautawahi.
Aha. Ona, hebu nikuulize Meru Pretty juu hiyo story nimesikia kila mahali.
No, I'm just saying,
Kan nini? Ehe.
Guys, na catch up kwa chai za jana.
Nilikuwa normal ama nilikuwa mavitu ama nilikuwa normal?
Sasa unajua mi si TD sikujui. Unajua mi sikujui, mi sijui kama that's the problem.
Oh, sasa hiyo jua I don't even remember saying that.
Okay, that's fine.
Yeah.
Huyu nani huyu?
Meaning she was drunk.
Sio ndugu yake huyu. Kuna kale kajamaa kale ka mwanajeshi kale.
Nani SF? Yule wa special. Bwana, mimi nilikuwa nimeolewa na mtu wa special force.
Sasa mliachana?
BK, please ask why TD is paying rent kwa barracks za askari.
It's almost a year now na tuko na kesi kotini. Mbona hamjaambiwa hiyo?
Labda kwa sababu mtaratara unaendelea, tutajua.
Yeah.
Fanya hivi.
Ehe.
Any evidence.
Ikiletwa ya kutumiwa pesa, angalia date before birthday, alikuwa anatumiwa pesa ananiforwardia, but yenyewe alisema ametuma, hakuna kitu yeye alituma.
Ndio. Ala, kwa hiyo ina maana zile pesa zote zilikuwa yani zinaingia kwake afu ndo zinakuja kwako, lakini zimetumwa na watu.
Ni watu walimtumia Diana.
Sasa wewe ulijuaje labda kwa upande wako?
Hello.
Yes.
Okay,
Tusemeni ukweli, tusidanganye mbele ya Mungu, tusemeni ukweli.
okay. Sasa ulijuaje?
Wa ma
Danganye, yes.
Okay, ulijuaje kwa mfano katika wale watu pesa ambazo wanamtumia yeye anakutumia yeye, walikuwa wanakufuata chini ya maji, watu wanakuambia tumetuma kiasi fulani ili ujue
get in and open the front door. Yeah. Open the front door. Go unlock it. Go round. Yeah, this one.
No,
kwamba Diana hajaingiza pesa yake.
Go round, go round.
ilikuwa ile siku ya birthday, pikia hii yote, hii story zote.
Unlock it from inside. No, Simba, no.
Wewe mtu anamwambia anakutumia mforwardie TD, ilikuwa tu hivyo.
No, Simba. No, no, don't lick my hands.
Oh, oh, so nimeelewa.
No, Simba. No.
Ina maana ulikuwa hao watu ambao walikuwa wanatuma ulikuwa unawajua.
Okay, my phone is going off.
Then yeye anakuforwardia.
Coral, unlock the door.
Tulikuwa live on that day.
Okay.
Yes, but chenye nilipata mi I really appreciated. Yeah.
Oh.
Na hapa nimefika saa hizi ndio nimeanza kufunguka.
Na Maggie Thatcher alipata nini? Please rewind. Let me rewind. So apparently, Kenya nasema, guys, I'm just catching up on tea ya jana. Na simu yangu inaenda off. So I need to Coral. Wacha Coral afungue mlango nipate charger. Simu inaenda off. Hii live ita drop. Okay. Yeah, thank you. Now go bring me my charger. You know, the charger of the phone you normally use. Go on, the little phone. Go, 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 go in the bedroom. Go, mama. Ameshaleta nini? Cable. Okay. So we need to charge the phone. Is it nini? Good morning, Tutu. How much did she get? Apparently, it is
Fanya hivi.
Ehe.
200, I think 250 or 270.
Any evidence ikiletwa ya kutumiwa pesa,
Imagine Diana alisema,
Ndio.
angalia date before birthday, alikuwa anatumiwa pesa ananiforwardia.
walikuwa wanasema 700. Why do they lie? Like, hey, wacheni ni meet 1 minute. Yani, hey, Jesus. Why did they keep lying about the amount of money people got? Ni kama alikuwa anataka watu wadhani ya kwamba hii bipolar ni timu ingine kubwa yenye ina manage michango kubwa kubwa. When in actual fact, bipolar is just a small bunch of people. So they have to lie. 270,000. Na sisi tuliambiwa wale, hey Jesus, this is so sweet. Give me the charger, mama. It's going off. All right, let me continue it.
But yenyewe alisema ametuma, hakuna kitu yeye alituma.
Nime rewind.
Ala, kwa hiyo ina maana zile pesa zote zilikuwa yani zinaingia kwake afu ndo zinakuja kwako, lakini zimetumwa na watu.
Yes.
Sasa wewe ulijuaje labda kwa upande wako?
Yes.
Yeah, it's charging now.
Okay,
It's 4%.
Tusemeni ukweli, tusidanganye mbele ya Mungu, tusemeni ukweli.
okay. Sasa ulijuaje katika Okay, ulijuaje kwa mfano katika wale watu pesa ambazo wanamtumia yeye na kutumia yeye, walikuwa wanakufuata chini ya maji, watu wanakuambia tumetuma kiasi fulani ili ujue kwamba Diana hajaingiza pesa yake.
Danganye, yes. No, si ilikuwa ile siku ya birthday, pikia hii yote, story zote.
Oh.
Wewe mtu anamwambia anakutumia mforwardie TD, ilikuwa tu hivyo.
So it all happened on the live.
Oh, walikuwa oh, so nimeelewa. Ina maana hao watu ambao walikuwa wanatuma ulikuwa unawajua. Then yeye anakuforwardia.
No, tulikuwa live on that day.
Yeah, mmesikia hapo.
Okay.
Aya, the next one.
Pesa gani? Na atoe evidence.
Ala.
Na isikuwe ni ile siku ya birthday juu alikuwa kuna watu walikuwa wanatumia pesa siku ya birthday, walikuwa wanampitia yeye alafu ananitumia.
Ndio.
Unaona?
Oh, ehe.
So, PK, yasemekana Diana alikuwa anakusaidia kulipa rent.
Aya, ngoja hadi hiyo story ya rent na kila kitu naso nimemuita umbwa purposely.
Wewe usini sitaki kucheka.
Juu ya nini? Ngoja, alisema yeye ni feminist. Nilikuwa na kina, unaona kina Abigail, kina Tubesti, kina walikuwa wanajua what I was passing through. Hata wapike basi tulikuwa tunaongeanga naye, but sikuwahi kuambia.
Ilikuwa story ya ndoa yangu na sikuwahi ongea. Then yeye akone anasema yeye ni feminist, alafu anakuja bado kunianika.
Bahati mbali na yote, msema kweli, mpenzi wa Mungu, ukisema yeye ni feminist, lakini si ulivyokuwa unaishi naye ulikuwa unajua ni feminist hivyo hivyo, hata kama ametokea kwenu.
Oh. No, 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 Boscan.
But why
The issue is TikTok drama. TikTok drama wanga a bit private. Now, some of us who know her. So huyu Diana amekuja akanika issue ya TikTok drama and yet anafeel ni kama marafiki zake zote walijua kenye alikuwa anaenda through. Hakuna mmoja aliwahi kuja kumwanika. But Diana, because she wants to get some flowers, for rescuing a woman who's being abused or whatever, amekuja akamwanika. Hey, Jesus. So ndio sababu TikTok drama alimuita fake feminist na umbwa. Anyway, let's continue.
Nimemwita umbwa juu ya nini?
Ah,
Mbona anakuja anaanza kuanika vitu kama hizo? Vitu kama hizo na anasema yeye ni feminist?
But really TD, wakati ulikuwa kwa ile platform na watu pia walikuwa wanaanikwa, you didn't question about feminism.
yeah.
Yes,
You're there
I love that.
sikuwa naongeanga, nilikuwa na nyamaza.
you gave the
I love that. Because sasa we uko na issue Diana kukuanika, but how many people Diana alianika kwa platform? Tena we ndio ulikuwa host. Kwa nini huku question hii maneno ya feminism? Ama sisi tuna bleed ki different. Yami, good morning dear. Ama tuna bleed ki different. Yeah, why was, hey Jesus, thank you for that, Merupreet.
platform. So I think it's time for you to reflect on what happened and move on and stop justifying as why. That's what I was saying kwangu. And then also ulisemekana ulivunjika mguu, ukaenda hospitali ukavunjwa mguu tena na tena. I think brother yako or somebody alikuwa msituni miaka 24 kama Nebukadnezar. Hizo maneno unasemaje?
Yeah.
Ati nani? Ati brother yangu.
Sijui nani alikuwa msituni wa kwenu, alikuwa huko miaka 24, alipatikana huko kama Nebukadnezar.
Dr. Stan, nice to see you.
Pesa gani? Na atoe evidence.
Ala,
Na
Oh, okay.
ala, ehe.
Back there.
ati unasema nini boss? Ati nilichukua pesa ngapi?
Uliondoka na pesa ya wenyewe. Hii chai uje kwanza, nitakuunblock hii chai uje ujitetee, lakini katika kujitetea msitukanane tu. Lakini ulikula 700K na unamuita mtu mbwa. Kwa nini unamtusi mtu mbwa? Mtu alikuwa bosi wako.
Ngoja wait, 700 gani? 700 ya temu ama?
Ala, unamruka.
Hi, my friend.
Ehe. Ai, ukweli sehemu ya.
700K and I refute.
Si alikuchangia kwenye, si kwenye bathi na vitu vingine, alitumia nguvu mpaka hapo ulipofika.
Ah, wacha.
Na akasema hii sauti unatumia si ya kwako. Una sauti kama Bahati Bukuku, eti sauti yako inakujaga ukisha kunywa, alisema. Ala.
Sasa hizi nimekunywa.
Hata hapo
Wewe boss, unajua kwanza wewe pia unajua tulikosana na wewe juu yake. Na uzuri jana nili apologize ya kila mtu.
Usiweke misalaba yote kwake kwa sababu hakukushikilia akili mpaka.
Ah, Boscan. Boscan, you're sounding so fake. Why is Boscan sounding so fake? Nini nasumbua Boscan? Yami, TikTok kuna mambo. But why? What is so wrong with Boscan? Yani mpaka na feel kutapika. Ana sound so fake. Si huyu ndio hey, Jesus. Ati mpaka anasema, anaambia TikTok drama ati usiekelee vitu kwake. Hasa Boscan is behaving like he's now fighting for Punyi. Jesus. What TikTok drama amesema is true. Walikosana kwa sababu ya Diana Ross. Nilikosana na wewe kwa sababu yake. What is untrue about that? Ati Boscan sasa anajifanya ni kama oh my God, nilishamuomba msamaha, nimemwachia sijui nini. Sasa hata huyu TikTok drama naenda kumwambia how to think, how to talk. Wewe sasa unataka kuinfluence how TikTok drama sees everything. Boscan, wewe, you are a fake and a phony. You're a fake. I don't know whether you want viewership.
From Punyi. I don't know what you're looking for, but it is so fake. And that's why the other day, I think yesterday morning, niliuliza, sasa mnajaribu kuniambia ya kwamba kifo cha Digda. Digda alikuwa rafiki yangu hata kushinda huyu Boscan. Digda alikuwa beste yangu kama Malsongo. I am one of the very first people, okay, in this group of known people on TikTok to host kina Digda na Amal Sonko. Those people were, I was using them to fight Rosso. Okay? Nilikuwanga nawachukua naweka kwa platform yangu wananikanyagia Rosso. Amal Sonko alikanyaga Rosso hapa, alitrend kutrend. Bila bra. Mnakumbuka when alikuwa na boobs zake zilikuwa zina flap flap kwa nini, kwa chest. Akikanyaga Rosso kwa platform yangu 2023. Huh? So haizi jifanya sasa. By that time nobody even knew who Boscan was. He had not started being a mjakazi wa Nyako. He had not started being mtu wa mkono, kijana wa Nyako by that time. You understand? So suddenly now anajifanya kwamba Digda, kifo ya Digda affect. That's what I was asking yesterday. How can you say kifo ya Digda imekuaffect to the point yenye sasa unaomba Punyi msamaha? Unaji nini? You are forgiving Punyi, unamwachia, and yet when your own wife died, bibi yako siku ile alikufa, Punyi alikukanyaga akasema ya kwamba unadanganya, hakuna bibi alikufa na mtoto. Hiyo evidence hujawahi leta hapa. I'm just analyzing, Boscan. I'm not sikucharazi, I'm analyzing. So that time Punyi alikuambia kuna mtoto wako mwenye amekufa, wewe ni con, okay? Unajaribu kutafuta sympathy ili watu wakupe gift. And indeed, people gave you a lot of gifts, okay, on the grounds of you having lost your wife and child. The following day after Punyi kukukanyaga, ulifungua bonge la live, ulikanyaga Diana Ross kama burukenge, ulimtusi matusi yote mabaya. Are you telling us that kifo ya Digda ingekuaffect more than kifo ya bibi yako na mtoto? I am just nikiulizo tu. That's why I'm telling you, Baba, you are fake. Bosskhan, you are fake, fake, fake. Okay? Na mimi kama mtu ni fake, I will point it out. Wewe na Punyi, same WhatsApp, both of you fakes. Aya, wacha tuendelee. Aya.
By the way, but jana niliambia kila mtu pole jana.
Mpaka unaingilia
Sijui kama pole yako ilifika.
Thank you, Nimu.
haijafika.
No, hapana, hebu angalia records ni. But then niliomba kila mtu msamaha jana.
Lakini sasa mbona unataka kusema tulikosana kwa ajili yake, na wewe ni mtu mzima ulikuwa na akili yako ya
Ati ako mtungi
That is so fake.
Alikuwa ametoa mimba, ameenda kulazwa, sasa anataka pesa.
Sitaki kusikiza hiyo. Oh, tumemaliza hiyo ya nini ya TD,
Hapana, unajua mimi
Ehe.
hiyo TikTok drama.
Imagine mimi na
Alafu I think kuna ingine pia I think nani aliongea.
Nilikuwa mavitu ama nilikuwa normal? Unajua mimi sikujui.
Yummy.
Unajua mimi sikujui.
Okay, asanteni. Guys, natafuta ile ya nani. Nani aliongea jana usiku? Guys, I'm just catching up, my people. Nani aliongea jana usiku? What's her name? JB. I don't remember what blog nilionea. Hebu acha nitafute data collector. Sijui ilikuwa blog gani. Maybe Udaku. Let me check Udaku. Are the birds fighting? Or they're just making noise? They're just being noisy.
Team therapy
Yeah, kwa Udaku Trends. Aya, JB, leo Boscan atakucharaza. Mimi sijali. Farida, I don't mind Boscan kunikacharaza. Haijai ni bother. Because he's, the way that I see him, he's just a commentator on Kenyan happenings. Yeye ni commentator. So mimi sina shida.
wanataka.
Aya, JB sasa.
Mkipatana na TD alishasema amepona. If you want to support TD, support TD. She lives in Kenya in fact. TD is not interested in viewership. She wants peace. TD anatafuta Rachel nini apologize kwake.
Yeah.
Nilisikia
And Yeah.
Nini apologize kwake. Nilisikia akisema.
Nimeipata chapter, nimeipata.
Alisema ata apologize.
Poa sana mso poa.
Kwa sababu ana feel alitumia platform yake venye haikuwa inafaa.
Yeah.
Apologizing.
Now that is honesty, guys, and that is dignity. Waelewa? Sasa TikTok drama is thinking it is high time she apologized to nani? To Rachel Otuoma. And if you guys remember, ilikuwa platform yake TikTok drama where Otuoma alikuwa anatolewa kwa nini? Apparently ilifaa atolewe kwa kaburi, azikwe tena, sijui, yani vitu vingine vya kichawi vilitendeka kwa platform ya TikTok drama. Otuoma picha yake imewekwa upside down, Otuoma sijui mara sijui kwa wheelchair, Otuoma nini, yani kulikuwa na vitu mingi sana that TikTok drama needs to inafaa rudi nyuma, a reflect, a offer an honest apology to Rachel Otuoma. What these people forgot, right from Diana and her entire clique, they forgot that Otuoma was actually a darling to many of us. They forgot that walikuwa wanaona tu vita yao na Rachel kama vita, wako wanagundua kwamba huyu Otuoma, hao watu wote walikuwa wanampenda. Guys, sisi tulimpenda Otuoma outside of him being the husband of Rachel. We knew him. He was our legit celebrity here on TikTok. Legit. Sio hizi zetu za kunini kuforce za TikTok, celebrity ya TikTok. And we adored him and we loved him and we looked after him. Okay? Even before Diana came on TikTok, we were already taking care of came on TikTok, we were already taking care of Otuoma. Okay? So it was very wrong for her to therefore dhalilisha our celebrity kwa sababu anapigana na bibi yake. Waelewa? Hiyo fight yake na Rachel Otuoma should have remained a fight between her and Rachel Otuoma. Emmanuel, bwana ya Diana, hakuchukuliwa na Rachel, picha yake ikabandikwa na Rachel, akacharazwa na Rachel. It never happened like that. So for that reason, there is no need for Diana to have done what she did to Ezekiel Otuoma. So even as TD apologizes, we also need an apology from Diana Okello concerning Ezekiel Otuoma. We don't care what business you had with Rachel Otuoma. Hiyo ni yenyu. Wanawake wapigane wakitaka kupigana. But Ezekiel Otuoma should never have been put in that bullshit. Ati kwa sababu ulimchangia pesa ya jikoni 200,000. Do you know how much money we had given to Ezekiel? Sisi, when he was alive. Huyu mama anajua tulipatia Ezekiel pesa ngapi? Supporters kubwa wa Ezekiel ilikuwa mimi, Lady J, Okaro, Big Daddy. Okay? We are the people who gave Rachel the most money when Ezekiel was alive. Timu yangu hawa kina Yami wamejenga ile nyumba yenye iko kwa nini, wamesaidia Rachel kujenga ile nyumba yenye mliona Rachel alijengea bwanake na yeye, ile nyumba ya ushago. We did that. That is our job. So for you to see me tena nachangia Ezekiel milioni 1 kwa mazishi, that was just me finishing the job that I started. The promise yenye tulipatia Ezekiel when he was alive, that we will stand with him forever. Sasa wewe Punyi, we want you as TikTokers to retract the abuse you meted on Ezekiel Otuoma. TikTok Drama is already thinking of apologizing to Rachel Otuoma. That is a good move. Very good move, TikTok Drama. Yeah, Faithy, thank you. Very good move. You providing a platform for somebody like Ezekiel to be abused the way he was abused for several days. That was very wrong. Tidi, that was very wrong. Uliumiza watu wengi sana. Sana hapa kwa TikTok. Okay? Ulitumiza wengi, wengi sana. Because Ezekiel, the relationship we had with Ezekiel was different. Okay? It had nothing to do with Rachel. Okay? It had nothing to do with Rachel. It was just us and Ezekiel.
Because Ezekiel was a darling. He was loved by many people. Mimi alikuwanga anaingia live yetu hapa. Rachel anafungua kamera. The first thing we connect with was his smile. Yani ana smile, ile smile inaingia ndani ya roho. Yeah. That is someone we even went. My people sent me even to go see him in his house. Mtu kama huyo unakuja unamdhalilisha TikTok. Punyi na TikTok drama. Both of you need to apologize. Mpigane na Rachel venye mnataka. Hakuna shida. But Ezekiel was never supposed to be added to that rubbish. Aya, tuendelee.
Race is not weakness. It's not a sign of weakness. You can do it at your own time. Don't let anyone push you or make you feel guilty.
Oh, Thank you, Dr.
Najua you are someone mwenye uko na senses zako.
Stan. Thank you.
If you feel like apologizing, do it. Why not?
Yeah. It's important.
Why not?
Na hapo ndio penye JB, hapo yenyewe JB alitumia akili.
If you feel like you
You know, JB stayed out of hiyo kucharaza Ezekiel. Hapo alitumia akili. JB hapo ulitumia akili. Hapo ulitumia akili. Well done.
misused your platform. Because I had someone suggest it to you who apologize na ukasema yes, uta apologize. Take your time. Hiyo itakuwa forced. Let it come from inside you.
Yeah, it has to be an honest apology.
You've already said you're not interested in viewership. You want to run your platform bila pressure, bila dictation, kukwa dictated by anyone. Do it. Because Diana thinks viewership is something that makes a platform. There are people when you are gonna viewers wachache, but they are at peace.
Yeah, so that one, okay. Let's go to the next one. Oh, JB responds to Diana now. Let's wait and see.
Sidhani kuna mtu mwenye anaweza invade boma ya mtu ati aende kuiexpose hapa TikTok. Sidhani kuna adui anaweza pigana vita kama hiyo. Why? Because wanajua this person tunaenda kuexpose atafanyiwa ile kitu yenye Bipolar alifanya. Thanks to Kanairo. It is Kanairo who turned this into content. Na platforms zote walikuja wakanyamaza ji.
Ihre Karriere ruiniert haben, weil sie eine Erfolgsserie verlassen haben. Platz 1. Pauley Perrette.
What is she saying?
Ganze 15 Staffeln lang in Navy CIS. Kündigte ganz plötzlich.
Ati mwingine anasema, ngojea kidogo, nimesikia Bogibenda akisema ati na analeta hiyo choo kuonyeshana shamelessly. Analeta hiyo choo kuonyeshana shamelessly. Nisipoionyeshana si mlikuwa mshaanza kusema nilibadilisha pesa nika nini? Nikarudisha huku nikakula. Didn't I tell you hata hiyo pesa haikutosha? The budget was low. Mpaka nikaanza kuambia mama umeibiwa nao mafundi. Budget yenye fundi anakupea 285, alafu choo inakula hiyo pesa ingine yote. Eh? Mpaka nikaanza kuuliza huku kunaenda aje? I even asked yeye na akaniambia ameibiwa. Hata yeye mwenyewe aliniambia mamaka ameibiwa. She knows, she knows.
Kuliwaka, I missed it, God's love.
Onyesha kaburi yenye umejenga.
Morning, Nyikas.
Pia wewe onyesha kaburi. Si ulichangiwa pia ya kutengeneza kaburi, onyesha basi kaburi pia wewe.
Dana pia alichangiwa.
Ulichangiwa ujenge. Mimi nimeonyeshana choo, pia wewe onyesha kaburi. Na pesa ya TD haikuwa mchango, it was a birthday gift. Mnakaa hapo mnashinda ati mlichangia TD, it was a gift.
Morning, Uni. Morning, darling.
Na huwezi force mtu gift asijue aende shule, mara afanye nini. Kama alienda akakunywa nayo pombe basi. Mbona mnauliza accountability ya gift?
Oh, Magi ndiye alichangiwa ya kaburi.
Kama alikunywa pombe nayo ikaisha.
Oh, ningeshangaa. Yeah, Magi alichangiwa ya kaburi actually.
You cannot give someone a gift na umdictate venye ataitumia.
And then dictate how they use it. True.
You can't do that.
Very true. That's true.
No, you are not responding. You talk, I respond. Like what I'm doing now is responding. You talk, I respond. This wasn't about you. It was between me and Bugibenda. The moment.
Bogibenda alicross boundary, nilijitoa mwenyewe.
Guys, ni kwa nini anamuita Boogie Benda Magi?
Nilijitoa mwenyewe, niliachana na hizo hao magifters wenye unasema ati sijui nilitoka kwa kambi ya watu wenye walikuwa wanamaliza goal na wananiambia ni set ingine na wanamaliza na wanamaliza.
TikTok is better than marriage. Swale. Jesus.
Nikajichoose mimi, nikatoka huko because a boundary had been crossed by Bogibenda, your mouthpiece, na mlikuwa mmepanga na yeye, si ati sijui you were on a revenge mission juu mission uliteremshwa
Unaona venye chai ni tamu, tunamuka tunaenda direct chai. I'm telling you Molo, Carol, Kimbi Kimbi Republic. Tumeamka tu saizi direct. Chai ya usiku ni wapi? Iko wapi chai?
ati I will go, kaambiwa go.
Ndio tashangaa Sierra. Bukibenda ni nini? Ah? Ziko wapi? Listen from the start. Let oh, nini? Udaku Trends. TikTok news reporter.
Ati ilikuwa gift. So mngeenda kwa watu wa kwenu wawapatie hiyo gift. Hiyo ni nini?
Ah ah.
Hiyo ni message yangu amesoma na Sudo. Chekesha. Lakini anajua masudo zangu anyway. Si anashinda akizimute nikimwambia kitu. Anaenda na mute.
Yaani JB alikuwa hapo anaandika kwa hiyo live yake na Sudo.
Nikimuuliza swali ana mute polepole na asomi swali langu.
Ah, ah. JB, when you're responding, you focus on your response. Unachukua JB Kiparangoto. JB Kiparangoto, you are really making this thing boring and we don't appreciate it. JB, hebu enda kwa blogs uone venye tulikuwa tunafanya hizi vita za TikTok. Ah? Enda the epic war on TikTok between so and so and so and so. You all know the biggest one. Hebu enda blogs. Unatubo sasa, enda blogs. Ala? Lakini vita yetu ilikuwanga ya do, mihela, mi lions and mi gifts. Hizi zenyu za peni mbili, azibambi. Ah, mnacharazana hakuna hata mtu mmoja anatuma lion. Hizi ni mawat. Yawa. Vita za njaa. Ah, vita za njaa. Vita zenu ni za njaa.
Hiyo jina hata mkichange jina ya platform ya Swale ikuwe hata muiandike it will not do anything.
Yawa. Yami.
Yes, sasa inaitwa Pandia Hospital.
Hizi ni mawats.
Haya, alibuild platform yako bu. Haya.
Kutoka wapi?
Swale, platform yako alibuild. Umesikia?
Kutoka wapi mkundu wako? Eti nikichange jina.
Now you thank you.
Wewe mama nikome wewe mnuka mkundu.
Haya.
Nikome wewe mama ajuza wewe woman.
Haya. Na kwenye tulikuwa tunaangusha live hapa na Swale anaendelea anaenda na account na
JB anarudia.
Anikome eti it won't do anything.
lala.
Mimi wacha nikwambie wewe mama kunuka mkundu. Afadhali
So Diana, sikiza. Diana alikuwa na assume ya kwamba akimove na JB, supporters wa JB pia they are all under her. Diana was deceived. Guys, she was totally deceived. Ona, Swale ni wa JB. Waelewa? Unaona saizi JB anasema alikuwanga anaangusha live yake alafu wanaenda kwa nani? Kwa Swale. Sasa saa zile Diana anakuja kwa Swale, ana imagine ya kwamba she is the name that is going to build the platform. Jesus. Enyewe hiyo inafaa wamkanyage. That is so silly. Hebu acha ni continue. Jesus.
nibaki na watu sita, nikae na watu sita nitie story kuliko kukaa na grupu mzima, umenyelewa, ambayo haiko nini genuine kwangu.
We
Alafu there is one thing you don't understand. Mimi I'm not that host eti kila mara hapa na hapa. You know that. Kama mimi ningekuwa ni mtu wa kutaka kufungua platform each and every time, ningekuwa nafungua mpaka mchana.
unajua kupendi maybe juu Mtaratara ni boss wako pia, ukijua
We
I know.
hivyo. Unajua hiyo blame watu ni marafiki zake, sijui kaa
usinilete
I know.
anawazaaga au marafiki zake, sijui anawazaaga, sielewi.
I know. Thank you for that.
Kwa sababu ukipatana na mtu kwa
eti platform ya Swale it won't go
I
mtandao, si ati you have
anywhere.
know.
to own that person.
Hapo kwa mtaratara enyewe hey.
Kwani ilikuwako nishinde award ya platform yangu ku grow.
Hapo najua wanga inauma Diana vibaya. Because mtaratara is close to Swale.
We, if I want to grow my platform, Diana Rose, I can use your name nikutukane kwenye platform yangu wewe, nikutukane vibaya wewe, nikutumie kama mboka mbwa mmoja wewe, lakini I don't want even to mention your name. Sitaki hata coins zako za kunuka mkundu kutumia jina lako. Even yesterday I opened my platform, did ulinisikia nikikumention? Na ulikuwa hapo na Sudo uki inject inject.
Lakini Swale inafaa mtulete chai.
So you were there with Sudo.
Swale, we want more.
Hey, kanyaga di, sijui nini.
Alafu kuna kitu moja nataka kuongea tena.
Did I do that?
Aha.
Bu, wacha nikukumbushe kitu moja.
Koma mkundu wako.
Aha.
Na unajua hiyo bu pia yeye tulikuwa tunaitana, so yes. Acha nikwambie kitu moja.
Najua sahii unachungulia na sudo hapa kwa comment section, wezi ona ukinini ukitusiwa.
Yes.
Hii yenye umesema na chill na matakataka maduanzi, wezi ona ukitusiwa, hata zile manini za zile manickname mbaya mbaya wezi ona. Mimi tu ndiye naweza kutusi kwa sababu ulitutusi pia wewe. Uliniita takataka, umeita watu hapa matakataka, ukatuambia sijui tufanye nini kuma, na ndio hiyo umedanganya, unasema hiyo ni tamu inatumika na kwa feminism.
Ala,
Haya.
ati feminism watu wanatukanana na makuma. Hebu mtu aniclarify hapo, sielewi. Hebu let me continue. Aha.
Saa hii anywhere unakaa ukituongelelea
Guys, why does Diana weaponize feminism? Kwa nini anatumia feminism kufight watu? Because Diana is not even a feminist. Diana is a misandrist. She's a misinformed misandrist. Hata jui her politics. Diana politics yake hata elewi. Feminism haikwangi kumaliza wanaume na kuwaua na kuwadhalilisha. That is not feminism. Hala. Anyway, wacha let me go to the next one, but never mind.
Because what I've built na nimetoka. Mimi hutoka na watu wangu. That is what I always do. Mimi nikitoka mahali natoka na watu wangu. Au watu wamekaa
Guys, watu wa Diana ni watu wa gani? Ni kina Yannick. Natoka na watu wangu, wanga watu wa gani? Because mimi venye JB alikuwa under her, then I felt like yes, alikuwa na at least ako na JB, ako na Swale, TikTok drama. Hao watu wangu ni watu wa gani? Isiwe Makena, isiwe hao wasichana waoga wenye wamenyamaza, wako hapo wamemuogopa. Isiwe hao. Oh, Maggie Thatcher. Maggie Thatcher is hey, Maggie Thatcher's loyalty runs out as quickly. Hey, anyway, wacha ninyamaze. Let Diana experience Maggie Thatcher kivyake. Wacha nisiongee. But Diana should look back in history. Angalie Maggie Thatcher na Mims, Maggie Thatcher na M, Maggie Thatcher na guys, hebu the list goes on and on and on. Ni mingi. Mimi pekee ndio Maggie Thatcher ajani amulia. She tried, it failed. She tried attacking me and abusing me. It did not work. It flopped. But check everywhere Maggie Thatcher goes. Maggie Thatcher is not that kind of person. Okay? And then another thing I want to tell Diana, how watu wenye walitoka kwa platforms kubwa kubwa kama zetu, the big groups like ours, how watu wakwangi loyal hivyo? Yeah? Hiyo mdomo yake. How watu wakwangi loyal hivyo? Waelewa? They're not. They're there for a reason. You know? They're after something. But anyway, atajijulia peke yake ye mwenyewe. Wacha tu let her experience Maggie on her own and it will be very soon, na tutakuwa hapa na mahamri ready kukunywa chai. Twende nao.
nao pale, ametoka nao wapi? Alikuwa nao ndiye anazunguka nao.
Vivi Marco, thank you.
Sasa kama huyo Yanika alianza kupanda kwa platform yangu za kumjua mpaka kai waja hapa akiwa akaanza salimjia humu.
Hey.
Oh, so Yannick alitoka kwa Swale.
Mikebe si alikuwa kwa hii platform. Not that I want her back anyway, I'm just saying. No, you know we have to go with facts. Huyu mwenye alijifanya ati story ya nani ndio ilimtoa hapa, kumbe alikuwa anataka tu kutoka ya Beauty.
Nani?
Alijifanya alimake sure kila mtu ameona ni mimi nilimkosea, knowing very well that akienda kwa chat atapata mahali aliniambia alimblock kitambo hata kabla ajua aliwahi muongelelea.
Oh, Nani, guys, there's something else. There's something else what we've been ignoring. Mikebe, Mikebe. Anti Africa. Mikebe alitokanga kwa JB. Unajua hiyo kitu bado siamini. Yaani Mikebe amekaa hapo na Punyi. Yaani anakaa mpaka anakaa odd. Anakaa the odd one out of that group. I'd rather atoke kwa JB lakini ajitenge. Imagine Carol amekaa hapo kwa Punyi, anakaa odd. Anakaa odd. Unamwangalia shanga.
Mikebe, are you okay? Huh? Mikebe, you're the odd one out on that platform, baby girl. Jipende. Jipende, jitenge. Unajitenga kwa JB, unajitenga kwa Punyi. Because you don't fit in. You're like, you stick out like a, what do you call it? Like a sore thumb. You stick out. Yani, mtu anaangalia tu your life anashangaa, huh? Who be this? Jesus. It's really odd seeing you there. Like, umechill na nani? Na Makena, na Zubeida, na Yannick. What are the other names, guys? Yannick, who else? Yeah? Ati Mikebe, mwenye amecharazana hii TikTok, mwenye ame remain anonymous, alikuwa anacharazana na nani? Na nani? Na huyu JB. Sasa ako hapa it's so odd, so weird. So weird. When you think of Mikebe, you think of JB. So weird. So abnormal, man. Anyway, never mind. Watch to continue.
Kutanio situation kusema mimi na Bitu ndio tulikuwa tunasengenya.
Ah, that is boring.
Therapy ndio sasa wameangusha goal.
The next one.
Thank you so much. Thank you.
The next one, part 4.
Go
Final part. Hebu nisikie kidogo.
wako uko nao hapo kwa platform. Unasikia? Si uko na maduanzi wako hapo. Because umeita watu wangu nini? Mavi mavi nini amesemaje?
Gigi, nice to see you, baby girl.
Movement ama amesemaje? Mavi mavi nini amewaita?
Oh, JB, let me help you. Alisema, guys, let's just help JB. Anauliza kwani alisema nini? JB, Punyi alisema ya kwamba ulisema yeye ati amekupaka mavi. Akasema, akarespond akasema ya kwamba wewe you are a walking nini? Walking mavi. Waelewa? Punyi alirespond akasema wewe ndio mavi, hakukupaka mavi, ya kwamba wewe you are walking feces. I'll tell you exactly what she said. Yes. Pau, sisi tunafikisha tu ujumbe. So that is what Punyi said. So you need to respond the right way. Wacha kujifanya kwamba hukusikia. JB, hata we unatubo. The way you are responding is haileti hata shangwe. Hebu respond vitamu yenye tunasikia tunasema aha, kanyaga. Kanyaga. Guys, yani hao watu wametubo. Hakuna hata mtu amekanyaga. Yuaelewa? Oh, kizungu ndio ngumu. Kizungu ndio ngumu, kizungu ndio ngumu. JB hajaelewa. Jesus.
Unaita watu wangu matakataka.
Hiyo jina yenye ametuita ndio hiyo, ndio yeye, hiyo hiyo, hata sijui ni nini hiyo.
Hata De Cruz hajui ni nini. Pau, how do you feel seeing a team Lady J kina De Cruz? Lakini with JB it makes sense because JB alitoka huku kwetu kwenda kuform nini yake, so inaeleweka kwenda team Lady J wako hapo wamechill kina De Cruz, au ndio sasa wanacharazwa na Punyi. It makes sense. Yeah. Anyway, let me go. There is something that Punyi alisema, sijui niliona kwa data collector ama niliona wapi. Ati alikuwa anapatia hao watu.
Ndio sasa wameangusha goal.
Ya, ati Punyi amekaa na hao watu anawapatia history ya TikTok. Sijui kama I know, let me check. Lakini Punyi amebenefit kwa hii vita kwa sababu kuna watu wengi hawapendi nani? Hawapendi nani JB. Hiyo ndio kitu imemsaidia. Imemsaidia sana. Kuna guys, ile saa zile anapatia watu wake history ya hii TikTok. Sijui niliona kwa blog gani. This is data collector too.
Let me just read it.
Let me check another data collector. Iko kwa blog gani? Data collector. Ngoja, ngoja, ngoja. Let me see. Let me see. Guys, alisema JB ni vagabond. Yeah, but it's the reason why she said that is because she does not even understand. Punyi wanga anatumia words hata yeye haelewi. Kwa sababu how can you say someone living in her own house is a vagabond? You know, that means hata wewe hujui the meaning of a vagabond. A vagabond ni mtu mwenye ana move from place to place. Guys, do you see? Ana select big words, right? Anataka kukanyaga nazo, Na yeye mwenyewe ajui ya kwamba she's using the words incorrectly. You cannot call JB a vagabond unless indeed her lifestyle was that of a vagabond. You understand? So it's quite odd. Whenever I listen to Punyi, I say, oh my God. And I take advantage of the fact that people are not so keen on the English language. You know, what mainly use Sheng. And also, yeah, she picks vocabulary to what do you call it? To blind people with, to blindfold people with, to make people think she's bright, intelligent. You know, it's all a game. You know, it's all a game to Punyi. Right.
Okay, umenikumbusha hiyo.
Guys, natafuta hiyo nini? Ah, hebu nani anaitwa nani? Ona, amechill hapo ana nini? Yule wa Facebook, mnamkumbuka? Na mzungu wake. Ako live, Akaru, alikuwa anaitwa Akaru ama nani? Hey, I used to worry about this girl, man. Na amekuja TikTok, she's still the same same person she was on Facebook. Akiru. Eh, Akiru. Ha? Nakumbuka akipigana na ile mzungu wake, akimaji. Eh, come to Yami, unamkumbuka hata wewe.
Watu wangu, introducing the Mika 532 liters silver side by side.
I'm telling you. Yeah, guys, there's a recording I'm looking for. I can't find it, but it was such an interesting recording. Punyi akiwa anapatia watu wake history ya TikTok.
Let me just read it.
Siwezi ipata. And then the person mwenye amepost hiyo video anasema Diana finally accepts that she was jealous of the lions Nyako and Lady J were receiving, because that is why Diana actually formed, oh, iko Shooting Star, okay, that is why she formed hii team yake, because she's trying to chase what I merely call the wind, because times have changed. The idea of groups no longer holds water. Yeah, she's a late comer, late bloomer. I'll call her late bloomer. Aya, hapa. Yeah, ndio hii. Iko hapa kwa Shooting Star.
Niko hapa kwa TikTok na Lions.
Hebu ona venye Shooting Star ameweka na hiyo video yake.
Magift. Wacha nikuambie. Hiyo time juu vita zilikuwa kali.
Dr.
Ujue gifters pia walikuwa wengi.
San, thank you.
Kuna gifters walikuwa na gift side ya Nyako na gifters wana gift side ya Jacqueline.
Yes, true.
Alafu kukakuwa na Ochot pia hapo katikati.
And it was real competition. I will say for a fact that sisi during those days hatukuwa tunaona money gun. I'm gonna say for real, for real. Yami can agree. We never noticed money guns. Sasa Nyako hata Leon the Cliff sidhani kama alikuwa na noticed. I don't think so. So hapa ukisikia hii recording unasikia venye Diana iko Shooting Star, mwenye anataka kuiwatch yote aende. Unasikia the way Diana ana admit ya kwamba she used to feel pain, yeah, that two groups were getting all the gifts. Because even remember when Rosso came, yeah, Rosso came and he went to Nyako, and then he tried coming to me as well, but my cabinet ilimfukuza kama burukenge. Mnakumbuka venye cabinet yangu ilimfukuza Rosso? Walibelieve ya kwamba he was up to no good. The way that his money was was not good. Mpaka nani 360. Jesus, 360 na M, they refused Rosso completely. So Punyi, it's good that you've actually admitted ya kwamba everything you're doing now is actually you trying to copy the two groups, yeah, that benefited the most from TikTok gifting. Yeah, walikufukuzia nyota. I felt it. I felt it inside me ya kwamba walikuwa wanafukuza nyota. Arsenal fan. I felt it. There's something inside me that actually felt as though they were making a mistake. Waelewa? And indeed they made a mistake chasing Rosso away. It was such big drama. Hapa. Na Rosso alikuwa anaongea na mimi kwa inbox. So because alikuwa ana type na ionekani, alikuwa kwa platform yangu hapa. Ana type na ionekani. So he ended up now we are chatting kwa inbox. Okay? Anaandika kwa inbox, nasoma, najibu. Walinifukuzia nyota for real. That is true.
Okay? But good thing is Rosso redeemed himself. Yeah? He gave me tons of money, a full million. He redeemed himself. So hapo sina shida. But nini, my cabinet walimfukuza live live. Alikuwa anakuja hapa, anapanda. Anakuja, anatuangalia, anafikiria nipande. He used to come to my platform. So Diana, it's good you've admitted ya kwamba ulikuwa na kawivu na mimi na Nyako. Good, thank you for admitting. Now, kenye naweza kukuambia ni hivi. History ya teams imepitwa na wakati. The reason you are struggling so much to make people come under you, to make JB, to subdue JB, tufanya sijui nani to subdue kina Swale TD, is because nobody cares about teams anymore. Nobody. Siku hizi ni mtu na watu wake. Wanachill tu kwa space yao. There is no competition anymore. Those lions that we used to get. Mimi saa zingine Nyako amepata lions 6. Yeah? Mimi kwa platform yangu si nimefungua Waterworks. Si ni machozi. Si ndio? Si mimi pia nitatoka na lions 3. Ala. Waelewa hivyo? That worked for us then. Saizi haiwezi fanya kazi ngo because nobody is fighting you. Nobody is interested in what you have to say. You're just in your own little corner. Hakuna vita. Huh? Na una quorum. The problem also is that you don't have quorum. A quorum. You don't have a quorum. Sisi we had, our teams had thousands of people. Yeah? Nyako alikuwa na watu wake sijui elfu ngapi, many, many thousands. Mimi pia niko na my few thousands. Mimi I had a few thousands, yes. Nyako's team was probably 4 times bigger than mine. Yeah? But you don't have the quorum anymore. Hakuna, ukiangalia hiyo nini inaitwa nini? Bipolar yako. JB was giving you numbers and I don't know why. I know umembembeleza for long, alitaka kukuacha kitambo, umembembeleza sana for a very long time mpaka ikashindikana. You know? You had to choose nani, Maggie, because Maggie is a bigger fighter. Atakufaitia over JB. We get it. We understand. Maggie was a big fighter in my camp. So naelewa. Waelewa. But you do not have a quorum. So you cannot do this idea of teams. So maybe my suggestion to you, take your bipolar. Nurse your bipolar pole pole. Achana na history ya teams. You know, because you keep looking stupid every day na history ya teams. Na watu, hao watoto wenye hata waongei. Makena lazima umuulize maswali ndiye aongee. I think Makena ndio namkumbuka kwa sababu nafikiri juzi alikuwa anakuwa questioned about something, you know. You don't have a team, sweetie. You don't. If you think about teams, think about somebody with fighters like Tinted. Okay, wacha nipatie the biggest fighters wa Nyako ndio uelewe what makes a team. Uko na watu kama Tinted. Hao ni ma fighters wako. Uko na Mamnyako, lethal fighters wako. Uko na watu gani? Uko na Chinedu, soft lakini also fighter chini ya maji. Hebu nikumbushe fighters wa Nyako wengine. When teams were teams. Yeah? And then of course Boscan was also Nyako's fighter. Boscan alinichukua akanizika. Live kwa TikTok. Ananizika. Amejivaa vitu vibuyu. Yani amejivaa ananizika mimi Lady J. Hey, beautiful smile. Kina Beauty, Beauty wa UK. TikTok drama, thank you. Na Nyako alikuwa anafightiwa mpaka na through blogging. Mimi nilikuwanga nachukuliwa na yule Leo T. Na blogs, Jokes on You or something. There's another blog alikuwa anaitwa Jokes. Walikuwa wanani deform. Wananieka, yani that is when teams were teams. Huh? Hey, King Master. And then you think about my team. Yeah? And then think about watu kama Dula. Think about watu kama nani, Gigi Dollar. Paulina Pau. Nani? Anaitwa nani? YTK. Yeah? Watu kama Maggie Thatcher. These are people with big voices. Hao walikuwanga fighters. Fighters. Kina ya Mimami. Jesus.
Huh? Thank you, Esther Galloway. Yeah, kina si Kigera, unaona big members wa timu yetu at least wanakumbuka hao watu. Hao watu walikuanga wakikufungulia live. Nyako alikuanga na sweat mpaka karibu alikuanga na hey! Kama watu wangu walikuanga wamemshika hivi. Wamemshika mpaka anaumwa huko. Anaanza kuaddress watoto wadogo kina Adula. Kina Jaya, kina Saint Clifford. Na walikuwa wanakutana na kwa hizo ma platforms ndogo ndogo, walikuwa Saint Clifford walikuwa wanakutana kule kwa Gigidola. Saa zingine unaenda huko kwa ni magazeti. Before magazeti got the name magazeti, guys, we had fighters, man. We had big fighters on this platform. And it, yani ilikuwanga inamuingilia Nyako mpaka ndani. Yeah, alikuwa anafikiria how can I eliminate? And I remember one time nani Tinted walikuwa wana celebrate ati wameweza team Lady J. Wametuweza. And then I'm thinking, Team Lady J na kina Gigidola, hao watu hawezi waweza. Waelewa? Kina Abundance, unajua, hey, hizi sauti kubwa kubwa zenye saizi mnajaribu kutumia, those were voices from our big teams. So for you, give it back, mama. So for you to imagine that you can actually develop that now, using the same people who came from these platforms, kwamba unawatumia kuform group, it can't work. It can't work. Focus on you. Jipende. Jipende. Hiyo story ya teams ilishapitwa na wakati. Jipende. Love yourself. Focus on what benefits you kama Diana Ross. Focus on your bipolar. And then the fact that sisi tulikuita Team Black. Mimi Lady J nilikuita Team Black. Yeah? We ukaenda ukajiita Team Bipolar. So imposing the disease bipolar on everyone who associates with you, that is also you kinda stigmatizing the disease. Ulisema kwamba JB ana stigmatize bipolar by saying yeah, amepona. Yeah, I remember during ile story ya kutusi Rachel Otuoma, Team Bipolar, hiyo team yetu yenyu kina Black Cinderella, when you guys were together, mlikuwa mnasema hamkunywi hammezi dawa. Is that not the same thing JB said the other day? Do you notice the double speak? Ama we just ignore the double speak. We focus on what you have to say. You understand? So there's a lot of mixed messaging that is coming through from you. That's why I'm thinking you just need to focus on the disease, focus on your own illness, okay? Focus on keeping yourself well, because these people don't have bipolar. All these people around you, hawana bipolar. Waelewa? Hawana bipolar. So we focus na bipolar yako, meza madawa zako, do your TikTok, fungua live yako, chill with your people. But hakuna story ya teams hapo. When we look at the people, like now if we ask you, tell us the member, Tinted, nice to see you. Tinted, uli frustrate watu wangu sana wewe, takataka hii. Idiot. Guys, this we're tinted. Hmm? We're tinted. Ah. But anyway, never mind. So that is it. That is when teams were teams. Yeah. Siku hizo ilikuwanga vita, vita ingine kali sana. Yeah. Naitwa mchawi kule, na kuja huku tuna analyze. Na kuanalyze kwetu ni matusi. Okay? Analysis ni yani tunadhalilisha, kudhalilisha, tunashika mtu na pegs hivi. Ah? Nikimaliza hivi watu wangu wameenda kwa groups zao ndogo ndogo, wanaendeleza analysis, wanacharaza maburukesh. Hey, ulizeni Nyako why haezi samea dola. I know, Yami. Imagine. Mbona Tinted ako na heart me kwangu. Tinted tena nampenda for real. You know, I have nothing against her. Maajabu, my dear. Maajabu, my friend. Maajabu. Yeah. So I'm glad Diana Ross has admitted ya kwamba indeed she looked at the teams and she wanted that.
My gifts.
Yeah, ngoja, ngoja, ngoja.
Watch my lions.
Guys, hiyo ndio record iko kwa Shooting Star.
My gifts.
Ngoja, ngoja.
Wacha.
Iko kwa Shooting Star. At last Diana Ross accepts she was jealous of the gifts Nyako and Lady J got. Okay?
Mnaona ni hiyo Nyako and Lady J got. So if you wanna watch the entire whatever recording, unaweza enda Shooting Star, you watch it. Yeah, because I think ndio sababu naona hii chai ya JB na Diana. Chai siku hizi hata haibambi. Chai ilikuwanga inabamba kama lions were also involved. Like now venye Nyako nani Punyi alikuwa anacharaza JB. Gifta wake mmoja angemrushia kalai. Waelewa? That is when chai was chai. Chai was about lions. Unacharaza mpaka gift ana recharge. Unacharaza mpaka gift ana recharge. Gift ana recharge, kwani ni kesho? Hizi ni mawat. JB, hebu kanyaga, kanyaga Burukesh vizuri. Hata si tusikie ni kama hey, nataka kurecharge ama ni recharge ama nisi recharge, ni recharge ama nisi recharge, ni tamu. That is what we want. Lakini nyinyi mnaenda hapo ati JB anaongea nye, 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 nye. Diana pia hakuji na kamera. Tunataka saa zile unakanyaga JB. Kwa nini umejificha kwa platform za watoto wadogo? Kwa nini uko hapa kwa Makena? Why are you on Makena's platform? Ha? Kwa nini usiende ufungue live yako, uweke ile turban yako kwa kichwa, unualo nualo, alafu uweke mziki? Yani that is what we want. Yeah? Unaweka mziki. Aha. Bado ukiangalia numbers, unajua siku hizi views hakuna. People are no longer interested. So ako hapa anaweka music hata tatu, akiangalia views kama zinapanda, hazipandi. Nimemwangalia na pseudo once, anaangalia views anashangaa, huh. Hazipandi, kwani what the heck? But fanya get to 20,000 taps. Tap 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 to 20,000, anaweka mziki ingine. That's what we want. Alafu sasa unaanza kukanyaga kitaratibu, yeah, kitaratibu ha, alafu tunasema yeah, yes, kamano kamano kamano. Aya. That's what we want. Sailoma, that is what we want. Lakini hawa watu chai yao wanga boring sana. I swear to God. Ai, wanga boring. Nimengoja hii chai ipande lakini haipandi. Kama Swale pia anasema, oh, ulikuwa unangoja nikutaje, sitakutaja. Siji bla bla bla. Hii chai ya Diana ni kama ime nini. Sioni kama itanini. Guys, hakuna chai hapa. Hawa watu hawana any. Huyu JB pia ni kama kona uoga, anasema vitu hata hako sure. Ah? We want anyway, wacha niache, acha ni hiyo chai imetubayo. Anyway guys, nimemaliza analyzing, nimemaliza. Yeah. Yeah, nimemaliza analyzing guys. Gatufia. Ni nduvia, ni chai nduvia. Ni nduvia. Ni nduvia haki guys. Tumengoja sana. Hakuna. Otherwise, Esagalo, nice to see you guys. Thank you so much. Thank you so much for chilling with me. I just wanted to have some time like analyzing tea ya jana and catching up with tea ya jana. And yeah, I've enjoyed it. So thank you all for coming. Wacheni sasa nipambane na hali yangu. Niko hapa kwa nini in the middle of nowhere. I'm in the wilderness, guys. Niko huko, yeah, I'm in the wilderness. Yeah. So niko tu hapa kwangu na chill. Na nimegundua kuna kabird. Wacha nionyeshe kitu. I swear I think there's a bird with babies in here. Guys, hebu neni. Oh my God, there's a baby.
Mommy, I gave it fish.
Yeah. You gave this baby bird fish.
Yeah, I tried to give.
There's a bird with a baby just right here. Na ziko mob guys, niko tu hapa kwangu. Najaribu sana nimalize kazi zingine alafu nitoke niende London. Guys, I'm going to London in a few days actually. I'm leaving for London in a few days. Sasa najaribu kumaliza kazi zingine hapa kwa nyumba yangu, naweka ceiling board. Wacha nionyeshe around. Guys, I love showing people around. Fundi.
Yes.
Oiseti yako bao? Left.
Nitie mar koro amiyo reinforcement ma koro ok onyal ohala.
Oh. Erokamano. Aito tiji lerga. Miami reinforcement but deadly. So yami, we are putting ceiling board eventually. Nilishaweka kwa bedroom na bafu, but I'd not done the living because the living room is so big. This room is massive. It's like an entire house. Room yenyewe ndio entire house. Yeah.
Fundi. Room ningeni ni pimo maduong' saidi oduong'.
But according to measurement mane me.
Mana mi.
Yeah.
Yeah, thank you, Tinted. Thank you. Yeah. So we are putting ceiling board, guys. Tukimaliza ndio hizi zimeshaingia. Tukimaliza tunaenda Nairobi and then we go. I'll be in London for 2 weeks. Wenye wako UK, nitakuwa huko 2 weeks. I'll be there for 2 weeks. Mnitafute tukunywe coffee. Sawa. I was to leave on Monday but sioni. I think I'll leave kitu kama Friday. Yeah, sioni hii kazi bado ni mob. Wacha iishe kwanza ndio nitoke. But anyway guys, nawapenda sana. Thank you for coming to my live. I love you all. Wacheni niende. Nitarudi live baadaye kama kawa. Alright, nawapenda sana. Thank you all for coming. Team Nyako na Team Lady J wenye wamekuja, ya former team members. Thank you so much for coming. At least we have that history. We have a special relationship. Hata saizi tukitaka kukanyagana for nini, tunakanyagana tu. Lakini there's no love lost. Okay guys, bye bye. Nawapenda. Bye bye guys. Bye bye. Yami, thank you for being here, my dear.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.